Mtazamaji wa Gospel Supporters, karibu tena. Hiki ni kipindi chetu ambacho leo tumepata nafasi ya kukutana na mtumishi wa Mungu huyu. Tulikuwa tumepata taarifa zake kwamba kuna wachawi wameanguka huko kanisani kwake, so nikaona tumtafute. Tunashukuru Mungu tumepata hii neema, tumempata. So anaitwa Nabii Komesha Wachawi. Tutafanya mahojiano naye hapa tujue ilikuwaje kuwaje mpaka wachawi wakaanguka kanisani kwake, ni kitu gani ambacho kimefanyika na hao wachawi wanasema wametokea wapi. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Karibu sana Gospel Supporters.
Asante sana.
Tumeona bwana klipu yako, so naamini hapa Watanzania wanatamani kujua wewe ni nabii, umetokea wapi na ilikuwaje hao wachawi wakaanguka kanisani kwako?
Amina. Mimi naitwa mtumishi wa Mungu Nabii Justin Vema, Prophet Justin Vema, niko Chamanzi Magengeni.
Ndio, ndio,
Niko kwenye maombi makubwa sana ya operation ya siku 40.
ndio.
Operation fagia fagia wachawi kwenye mtaa, kila mtaa wako. Tunashukuru Mungu katika kuhitimisha, tumeona nguvu kubwa ya Mungu sana imefanyika pale, na ilikuwa ni siku ya jana ambayo tulikuwa tunahitimisha maombi yetu. Tulisikia kishindo kikubwa sana tulipo watu wakatoka manyumbani kwao kuja kuchungulia nini kimetokea, na sisi tulipotoka kanisani kuangalia pale nje tukakuta kuna watu wameanguka pale nje.
Nataka nijue kidogo, turudishe nyuma kabla ya hicho kishindo, yaani imekuwaje kuwaje mpaka wewe nimepata taarifa unaitwa Nabii Komesha Wachawi. Nataka utupe kastori kadogo mpaka umefika kuwa Nabii Komesha Wachawi mpaka kukutana na tukio la wachawi kuanguka kanisani kwako, yani ni umetokea wapi yani mpaka umefika leo Komesha Wachawi na mpaka hatua ya wachawi kuanguka kanisani kwako imekuwaje kuwaje?
Okay. Sijaanzia hapa huduma, nina makanisa takriban makanisa mawili ambayo sasa nilianzia Bagamoyo, niko Bagamoyo kanisa makao makuu iko Bagamoyo ambako ni Kereke CCM.
Ndio, ndio, ndio. Okay.
Kwa hiyo tumekuwa tukimuona Mungu akitenda sana pale Bagamoyo, na ulikuwa ukiingia kanisani kwangu mchawi yoyote yule lazima nipate taarifa kwamba Mungu aniambie kwamba kuna mchawi ambaye ameingia mahali hapa, na nikiingia tu lazima nimuone kwamba huyu ni yule pale yuko pale, na lazima niweze kumwambia acha hiki unachokifanya na kumrudisha katika sala ya toba na kuzalimisha kile alichonacho. Akikaidi basi Mungu atajua namna kumfanya.
Mpaka ufike hiyo level ya kuwa unaweza kukamata wachawi. Nataka nijue ilikuwaje kuwaje, yani ni Mungu alikuita kwamba wewe njoo kwa ajili ya wachawi au
Sio kwa wachawi tu, sio kwa wachawi tu. Mimi mpaka magonjwa.
Ni okay.
Niseme ni nabii komesha kila kitu, ambayo inakomesha magonjwa, inakomesha uchawi, inakomesha chochote ambacho kinakutesa kwenye maisha yako. Iwe ni magonjwa, iwe ni mikosi, iwe ni mtu ambaye hauna au umesoma lakini hauna kazi.
Okay.
Ukifika kanisani kwangu unafunguliwa na unapata kazi kirahisi, na unafunguliwa kama ni kuja olewa unaenda kuolewa, kama ndoa yako ina migogoro, ndoa yako inakaa sawa. Kama unaumwa, watoto wanasumbuliwa na magonjwa kila siku, ni mtu wa operation au ni mtu wa hospitali, hiyo kesi tunaifuta na Mungu anakufungua, unakaa huru.
Kwa hiyo hao ambao wameshapataga ni hawezi kujifungua kawaida, ni mpaka operation. Huyu ambaye anakutazama sasa hivi, it means akija kwako atapata uponyaji, ataanza kujifungua kawaida.
Kirahisi sana, kirahisi sana, kitu kidogo sana, yani kirahisi sana. Kama umejifungua operation hata mara tatu mara nne, ukifika kwangu ninamuita Mungu anafanya kitu kwako na unashangaa na kujifungua kwa njia rahisi kabisa.
So ni aina gani za huduma ambazo wewe unazitoa hasa? Yaani kwamba mtu anayekutazama hapa, kabla turudi kwenye ile story ya wachawi, nataka nijue ni huduma gani ambazo wewe unazitoa kama nabii. Yaani mtu akitoka huko kwake aliko aseme ninamfuata Komesha ya Wachawi, Nabii Justin Vema ninamfuata, nitaenda kukutana na huduma gani?
Ndio. Ya huduma ya kwanza nitamuuliza Mungu nini kinachokutesa.
Ndio,
Kitu gani kinachoendelea kwenye maisha yako?
ndio,
Nitakwambia maisha yako yameanza kuharibika toka muda gani, toka mwaka gani, na mpaka sasa hivi ulipofikia hiki na hiki na hiki kinachoendelea kwenye maisha yako.
ndio, ndio.
Nitakwambia. Nikisha kukwambia kile kinachokutesa, Mungu ataniambia nini kifanyike, maombi gani nikufanyie Kama ni ya mfungo wa siku 20 au siku 40 au siku 7 au siku 21, Mungu atanielekeza. Nitakufanyia maombi hayo na utaenda kuona mafanikio yako makubwa sana. Mimi siombagi sana, ninaombaga papo kwa papo, vitu vinatokea.
Ndio.
Yeah.
Na huo mfungo wa siku 40 anayefunga nani? Let's say hivi huwa mnaita mgonjwa au nani?
Okay.
Ni
Hapana, unaweza iko mara mbili. Unaweza nikaubeba mimi. Nikaubeba mimi kwa ajili ya kufungia wewe. Na Mungu akakufungua.
Ndio.
Ukiwa kwenye hali ambayo huwezi kufunga wewe.
Na maybe let's say tuseme mimi nimekuja kwako, nina shida yangu, umeniangalia ukaona hapa huyu anastahili nimfungie siku 40, nimfungie maybe siku 30.
Ndio.
Gharama zangu mimi ninakupa kitu gani ili wewe uweze kuchukua mzigo wangu na kufunga hizo siku zote?
Hapana. Gharama hamna gharama. Ila ni vile utakavyoguswa kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu amefunga, nabii amefunga kwa ajili ya shida yangu. Atakapokuwa anahitimisha mfungo huu, siku ya kuhitimisha, niambatanishe sadaka yangu kiasi chote ambacho nilicho nacho. Kiasi ambacho Mungu ana, yani moyo wako unakusukuma kwamba mtolee Mungu. Haina kiwango.
Hakuna viwango kwamba ukitaka ufungie siku 40 njoo na milioni 2.
Hakuna viwango. Hapana, hapana, hapana. Kanisani kwangu hakuna kiwango. Hata mimi kanisani kwangu naona watu bure.
Okay.
Watu bure, mimi sina kiwango kwamba sina mtu afike anione kwa sadaka.
No, lakini tunaambiwa manabii kukutana na nabii bila 400,000, ukutane naye bila 200,000, bila kuna wengine 50,000.
Hapana.
Kwako inakuwaje ni bure?
Mimi kwangu mimi ni bure kwa sababu Mungu aliponiita aliniambia niende kafungue watu. Ninapokufungua inategemea na wewe. Ukiguswa na moyo wako kama mimi namtolea Mungu sadaka yangu. Ijalishi kwamba ni shilingi 10,000, ijalishi kwamba ni shilingi 1,000, kile ambacho moyo wako umekugusa kwamba mimi namtolea Mungu hichi nilicho nacho. Nikikwambia kaleta 100,000, hauna 100,000. Nikikwambia kaleta milioni 1, hauna hata 2,000 yenyewe hauna.
Wow.
Utaitoa wapi? Utaenda kuiba? Hakuna.
Okay. Na tukirudi sasa kwenye hii story ya wachawi, I think ni umesema ulikuwa na operation ya maombi ya siku 40. Na kwenye operation ulikuwa umelenga kitu gani? Kwamba ni umelenga hao wachawi, kwamba ni kamata kamata ya wachawi, au maombi yalikuwa ya kitu kingine?
Nilikuwa nimelenga watu kufunguliwa.
Ndio.
Nilikuwa nimelenga kufunguliwa na chochote ambacho kinazuia watu wasiweze kufunguliwa.
Ndio.
Katika ule mfungo tulikuwa tunamwombea Mungu, fichua chochote ambacho kimejificha, ambacho hakionekani, ambacho kinazuia watu wasiweze kufunguliwa. Katika kumwita Mungu ndio Mungu akaonesha kile ambacho kilikuwa kimejificha, ambacho kuna nguvu nyingine ambayo ilikuwepo nyuma ambayo ilikuwa inazuia watu wasiweze kufunguliwa kwa haraka.
Okay, hizi stori za wachawi naamini watu wengi wanapenda sana kuzisikia, ni kwa sababu wachawi wamekuwa wanatesa sana watu, wanasumbua watu, biashara zao haziendi kwa sababu ya wachawi, ndoa zinasumbua na nini.
Ndio.
Nataka utupe stori kidogo, yani hiyo mtu ambaye anasikiliza hapa na kutazama anataka jua hao wachawi wamepatikana kwa mazingira yapi?
Wamepatikana kwa mazingira gani? Sio kupatikana kwa mazingira gani. Ina maana wachawi wanaweza kutengeneza hata kwenye nyumba yako barabara ikawa ni barabara ya kukatisha. Yaani wanaporuka wanakuwa na barabara zao za kukatisha.
Ndio.
Sasa maana yake ni kwamba kama wamezoea kukatisha hapa, wakikuta moto wa Roho Mtakatifu uko hapo au nguvu ya Mungu iko mahali hapa, hawezi kukatisha, ni lazima waanguke.
Okay. Na kama mtu anahitaji ukafanye huduma nyumbani kwake wachawi wasikanyage.
Nyumbani kwake. Hiyo ndio kitu ambacho mara nyingi sana huwa nawasaidia watu, ambacho kifika nyumbani kwako nikisha kanyaga, kama kuna kitu kibaya kile chochote kile, tutaomba. Tukishaomba kile kitu kinaondoka na kinakufa kabisa, kwa sababu tunashuka pale kwa nguvu ya Mungu. Tunaingia pale kwa ajili ya kusambaratisha chochote kile kibaya ambacho kimewekwa nyumbani kwako. Kama ni wachawi, kama ni majini, kama ni chochote kile, kinafutika na unaona Mungu anakufungua, milango yote inafunguliwa, hautasikia tena vishindo, hautasikia tena chochote kwenye nyumba yako.
Okay. Okay, na maybe kuna baadhi ya watu huwa wanakuwa anajua kabisa mimi hapa maisha nayoishi nimelogwa, na kuna mwingine anakuwa anajua kabisa mimi aliyeniloga ni fulani, aliyeniloga ni babu, ni mjomba, ni nani, lakini anakuwa na uoga wa kuchukua hatua kwamba huyu nikisema niende kwa mganga mwingine kitanikuta kitu. So mtu wa aina hii wewe unamsaidiaje ambaye unaamini wewe wachawi na wamudu?
Yeah. Mimi niwasaidie kitu kimoja.
Wewe ambao unashikiria umerogwa, unateseka, lakini unashikiria kwamba mimi siwezi kwenda sehemu nyingine au siwezi kuchukua hatua ya kwenda kanisani kumtafuta nabii anaweza kuona shida yangu, nini ambacho kinachoendelea kwenye maisha yangu, nikwambia kwamba unachelewa. Chukua maamuzi ni yako, kwa sababu wewe unapoumia, jirani yako au rafiki yako anayekuzuia kwamba wewe umeshikilia dini yako na nini na nini, acha kwenda, usiende huko. Ukifa yeye ataanza kushaka na kula ubwabwa. Umeona? Ataanza kushaka na kula ubwabwa, lakini wewe mwenye maumivu ndio unajua kwamba unapitia nini.
Aha.
Wewe mwenye shida ndio unajua kwamba shida yako inakukabili namna gani. Sasa ni wewe usimsikilize mtu. Amini kwamba unapo nichukua hatua yako, mimi naenda kule kwa sababu pale kuna nguvu ya Mungu. Yeah.
Kwa hiyo na mtu ambaye anakutazama hapa kama anatamani kuja kupata huduma ya kuondolewa wachawi nyumbani kwake, kuondolewa wachawi kwenye maisha yake, akija tu kwake hilo tatizo linakuwa limeisha.
Hilo limeisha. Nimesaidia watu wengi sana. Ukifika Bagamoyo kuna historia, kwa sababu Bagamoyo pale ndio nimeweka ngome yangu. Bagamoyo pale ndio kuna ngome, kuna rango la uponyaji. Niseme ni rango la uponyaji ambao liko pale ukifika kile CCM ambao tumeweka pale. Tumemwona Mungu akifanya kwa ukubwa sana. Wachawi wengi sana wa Bagamoyo wamekamatwa pale. Wachawi walikuwa wanasumbua ngome ile ya Bagamoyo, wote wameisha. Niseme wameisha.
Sasa unampa nini mtu mpaka wachawi wasimsumbue? Yani akija kwako kuna kailizi unampa kwamba kakaweke. Nishasikiaga stori hizo kwamba ukienda kwa mganga anakupatia kitu kaweke chini ya kitanda usikatoe, kaweke hichi kitu sehemu fulani usikitoe, kachimbie nyumbani kwako.
Yeah.
Mtu akija leo kwako atapewa kitu gani ambacho kitamwaminisha kwamba hapa wachawi hawatakanyaga kwangu? Wewe unampa nini?
Ni simpi zindiko lolote, ninampa nguvu ya Mungu, ninaachilia nguvu kile Mungu alichoniwekea ndani yangu. Yesu Kristo ndio nachokiachilia kwake. Ninapokiachilia kwake, maana yake hiyo kesi nimeifuta. Iwe ni uchawi walikuwa wanamtesa, hawatamtesa tena, wao watamsogea, kwa sababu kimsogea ataona moto.
Sasa yeye huyo mtu itabidi aishi maisha ya aina gani sasa ili hiyo nguvu ya Mungu uliyempa isitoke?
Ili isitoke, maana yake ni kwamba aendelee kuatamia maombi na aendelee vile vile kuwa na yeye ni moto, kwa sababu mimi unapokuja kanisani ina maana kwamba nimekanyaga kwako, natakiwa wewe moto uzizime ndani yako, kwa sababu nimeshakanyaga kwako, nimeshaondoa ile shida, nimeshaondoa ile shida ambayo ilikuwa inakutesa.
Ndio.
Maana yake ukiombewa au ukiondolewa shida, maana yake shetani ana namna ya kutafuta njia nyingine ili akuwekee shida nyingine. Sasa maana yake ni kwamba wewe ni kushikilia maombi, ni kuendelea kushikilia maombi ili uendelee kuatamia kile ambacho kipo ndani yako kisiendelee kuharibika.
Ndio. Okay, na kwa hao wachawi ambao umeshawakamata, naamini hapa mtazamaji ameshajua kwamba wewe wachawi hawakusumbui. So hao wachawi ambao wamedondoka kanisani kwako, walivyodondoka tu ni kitu gani kilitokea?
Kitu gani kilitokea? Kilitokea ni kitu cha ajabu sana. Kilitokea ni kitu ambacho tulishangaa sana kuona wale wachawi wamedondoka pale na vitu vyao vyote.
Walikuwa na vitu gani?
Walikuwa na vitu, walikuwa na mabibuyu, walikuwa na vyungu vya ajabu, walikuwa wana nyungu zile ndio na zile ungo zao. Walizokuwa kama ndio ndege zao.
Walidondoka mida ya saa ngapi?
Mida ya saa 9 usiku.
Saa 9 usiku. Na nyinyi mlikuwa kanisani. So after wao kudondoka mlijuaje kuna wachawi nje?
Wakati mimi nikiwa madhabahuni, tulisikia wote vishindo nje, tulisikia kishindo kikubwa sana. Na Mungu akanipa taarifa kwamba kuna watu wamedondoka pale. Tulipotoka tukakuta tayari kuna watu wameshafika pale. Majirani nao wamesikia kile kishindo. Wamezunguka tayari ile eneo, wako pale nje barabarani. Tulipotoka tukakuta watu wamezunguka pale, na nikamwambia msifanye chochote. Kwa hiyo tukaita watu pale, watu wakaanza kuona kile ambacho kimetokea, na walikuwa hawajielewi, walikuwa hawajitambui,
Walikuwa wamelala kabisa.
walikuwa wamelala na wanafanya vitu ambavyo hawaelewi kabisa.
Walidondoka nje ya kanisa au mtaani?
Ni nje ya barabarani ya kanisa. Barabarani kanisani kuna barabara, nje ya barabara.
Ndio walipodondoka.
Yeah.
So after hapo sasa umeshafika umewambia watu jamani hawa waacheni. Ukawapeleka wapi?
Tuliwasogeza kanisani kwa ajili ya maombi,
Wachawi unawaombea.
kwa ajili ya kuombea ili
Kwa nini sasa umwombee mchawi ambaye anatesa watu
hapana, mchawi unaruhusiwa kumwombea kwa sababu ili kile kinachomtesa
ili kitokee nini?
Akimtesi yeye ndo anatesa watu.
Yeye ndo anatesa watu sawa, lakini watu wengine wanaingizwa mle sio kwamba wanapenda.
Sasa unajuaje mpaka amekuwa mchawi mpaka katoka?
Ila atuambie kwamba nini kinachoendelea.
Kwa hiyo wewe ulivyowakamata sasa umeshawaweka au after kuwafanyia maombi
Ili ufahamu wao urejee, watuelezee walikuwa wanaenda wapi, walikuwa wanafanya kitu gani.
Ah, wachungaji mna roho nzuri sana. Au hakula fimbo.
Hapana, watu walipaniki sana.
Kwa nini msingewaachia wananchi? Ndio mngewaachia sasa.
Walikuwa wameshashika mawe na wamekuja na mapanga na vitu.
Na nyinyi kwa nini mliwahi kufika?
Sasa maana yake ni kwamba kumbuka kwamba wale watu wanatakiwa kuondolewa kwenye zile nguvu na kurudishwa kwenye hali ambayo ni ya kawaida, ili waache mabaya wamrudie Mungu. Ukisema kwamba uue, utaua watu wote Tanzania au mataifa yote, utaua, utamaliza.
Mchawi ana kwani ukipiga hesabu wachawi Tanzania watakuwa kwa ngapi?
Wengi sana, wengi sana.
Kwa hiyo hapa tukiwa wachawi wote serikali inakosa wapiga kura.
Hapana, wale wale wachawi ndio wanapiga kura, wale wale wachawi ndio wanafanya wanachumuika kwenye mambo ya kijamii kama kawaida. Mambo ya kijamii wale wachawi wanahusika. Na mchawi wakati mwingine unaweza kukuta unafanya jambo zuri, lakini yule yule anakuja anakuua kiimani, anakwambia hili jambo unalofanya hutafanikiwa, kwa sababu anajua kwamba ile tayari kuna nguvu kaishaiweka pale ambayo itakuzuia wewe usisonge mbele.
Acha. Wow. So hao wachawi sasa ulivyowafanyia mahojiano walisema wametoka wapi na ni akina nani?
Walisema wametokea Mkuranga, wengine akasema wametokea Mwanza, mwingine akasema ametokea Chalinze.
Na walikuwa wangapi?
Walikuwa wanne.
O, lazima wanawake hao.
Wanawake walikuwa watatu na mwanaume mmoja.
Sio mwanaume naye. Ehe, wakasema nipe sasa hiyo story, umeshawakamata hawa hapo, umewaombea, walikuwa wanataka nini?
Walikuwa wanaenda kufanya tukio lao, walikuwa wanakatisha, ile ni safari yao kwenda kwenye kikao chao. Walipokatisha kwenye ile anga wakakuta ni moto, kwa sababu walikuwa wanakatisha pale, wanajaribu kukatisha pale, ilikuwa ni barabara yao ya kukatisha.
Mwanzo palikuwa hapana kanisa.
Mwanzo palikuwa hapana kanisa, walikuwa ni barabara yao.
Wow.
Sasa wao walikuwa hawajapita pale kwa muda mrefu, walipodai walipokatisha kukutana na moto, wakashangaa wanaishiwa nguvu, wakaanguka.
Kwa hiyo ndio ilikuwa story yao, tulikuwa tunapita, tumekutana na moto.
Tukakutana na tukashangaa nguvu zetu zinaisha, wanadondoka. Walipotoka hapo wakasema akasema kwamba alikuwa anaelekea kwenye kikao, walikuwa na kikao chao cha usiku, wanaelekea sehemu moja inaitwa ni wapi, ukitoka kama kabla hujafika Mkuranga ndio alikuwa anaelekea huko.
Wow. So walivyojieleza hivyo mkachukua maamuzi gani? Kwamba kwa sababu ni wachawi na nimekwambia historia ya kuwaacha wachawi wapigwe, umesema kidini haiko sawa. So hapo sasa uliwaongoza sala ya toba au ulichukua?
Hapana, kwa sababu watu walikuwa ni wengi sana na kila mtu katika jambo kama hilo huwa anakuwa na maamuzi yake. Tukaona ni vyema tuite serikali, tuite polisi waje wachukue wakawapeleke sehemu ambayo ni salama zaidi.
Kwa nini kanisani kuwe sio salama alafu polisi iwe sehemu salama?
Kanisani ni mahali salama, ila hawa viongozi wetu lazima tuwapeleke kule, kwa sababu ili wakaeleze kwamba wao kwa iweni wakatoe statement kamili, kwa sababu kuna watu walikuwa wamesha panic. Kumbuka watu walikuwa ni wengi sana, watu walikuwa ni wengi sana. Sasa tumeona kwamba ni vyema kuwapeleka kule kuliko ili wasije kuhuzurika kwa namna nyingine au moja.
Okay. Na polisi sasa walichukua maamuzi gani mpaka sasa hivi tunavyoongea wachawi wako wapi?
Mpaka sasa hivi tunapoongea, tulipowapeleka kule, serikali kumbuka haiamini uchawi.
Ndo hapo. Kwa hiyo kinachoendelea ni nini?
Serikali haiamini uchawi. Sasa wao ndio watajua namna watakaofanya, kwa sababu wao kama watawaachia sina shida, kama wakiwarudisha kanisani kwamba walete tuombe, sisi tuko tayari.
Kwa mpaka sasa hivi haujapigiwa simu yoyote kwamba bwana, wale uliwaleta ndugu zako, hebu njoo wachukue, tumewa
Maelezo tukatoa maelezo kwamba mimi kama mtumishi wa Mungu kwamba nimekuta hawa watu 1 2 3. Tukasema basi sawa, mimi lakini mimi sina kesi nao, endelee.
Wakachukua na kawaacha.
Wakachukua, sio kuacha, walichukua kwa hifadhi ndani. Kwa hiyo wako mpaka sasa hivi wako.
Kwa mpaka sasa hivi hakuna taarifa ambayo naijua.
Sasa hivi sina taarifa yao.
Na vipi ulivyorudi sasa kule kwenye watu wengi ambao wanataka kupiga wachawi, umewazuia, umewachukua wachawi, umewapeleka polisi. Au kukutana labda na Timbwili kwamba ndo huyu kawapeleka.
Timbwili alikuwepo kwa sababu gani? Kwa sababu ilikuwa ni usalama zaidi.
Okay.
Ilikuwa ni usalama zaidi kwa sababu tulikuwa tumeshafanyia maombi. Tumeshafanyia maombi, ile nguvu yao imeshaharibiwa. Kwa hiyo tukapeleka kule.
Okay. Kwa mpaka sasa hivi hao wachawi bado serikali ndio inajua nanili wanaendelea vipi?
Wanafahamu wanaendelea namna gani? Amina. Wanajua wanaendelea namna gani, lakini tutawaomba watarudi tena. Maana yake kama watawaachia, tutawaomba warudishe ili kuja kutuelezea wao wanafanyaga vitu gani.
Kwa hizo information ambazo mliwapelekea polisi ni kwamba ikitokea wanawaachia lazima wawape taarifa nyingi.
Ehe.
Okay.
Yeah.
Sawa. So mtazamaji, naamini umesikia. Nataka leo sasa umsaidie mtazamaji ambaye unajua kuna watu wamelogwa na hawajui kama wamelogwa. Dalili gani ambazo mtu akiona anazo ajue kabisa amelogwa?
Dalili ya kwanza, ukiona umeenda hospitalini unaambiwa ugonjwa hili, unapewa dawa. Kesho yake ile ile shida bado inaendelea. Unapeleka tena hospitalini unaambiwa ugonjwa lingine ambayo ni ile ile dalili ile ile ipo. Ujue kwamba wewe hiyo sio nguvu ya kawaida, umerogwa.
Kwamba unakuwa na changamoto ya aina moja mara kwa mara.
Au na operation imeshafanywa mara mbili, hiyo shida hiyo hiyo moja. Ujue kwamba tayari hiyo ni kesi ambayo sio ya kutibiwa katika ulimwengu wa kawaida. Huyu ni ya maombi peke yake.
So hata kama mtu labda alishawahi kuwa maybe anasumbuliwa na magonjwa haya, unajua ukienda hospitalini unaambia ifanye operation, kafanyia operation.
Kwa mfano kama pressure, hiyo sio kitu cha kula dawa au cha kutibia hospitali. Hiyo pressure ni kitu cha maombi.
Wow.
Kwa mfano kama kisukari, kwa mfano kama HIV, hiyo sio vitu vya kusema kwamba uende hospitalini ukatibiwe.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe unaponya HIV?
Kitu kidogo sana. Kitu kidogo sana.
Mtumishi, kwenu wapi?
Kitu kidogo sana.
Kanisa lako liko wapi?
Liko Chamazi Magengeni.
Mnasikia? HIV sasa hivi tunaambiwa serikali imezuiliwa kupata msaada wa zinaitwaje hizi ARV, kwamba sasa hivi Tanzania wagonjwa wa HIV wako mashakani kwamba ARV zitakuwa haziji tena nchini. Na wewe umejitokeza unasema unaweza kuponya ukimwi. Tutaamini vipi?
Lete mgonjwa. Njoo. Njoo, hiyo ni kesi ndogo sana na hiyo kesi inaisha ndogo sana. Mapema tu yani, na tena hiyo hata siombee siku nyingi, naiombea siku moja tu nakwambia nenda ukapime.
Ndugu.
Kuisha. Yeah.
I say, watu watahamia nyumbani kwako.
Hiyo ndio niletee tu. Inakuhakikishia katika ulimwengu wa roho kuna renki na renki. Kuna watumishi ambao wamepewa renki za juu.
Ndio.
Kuna watumishi ambao renki zao ni za kawaida. Amina.
Kwa hiyo renki yako imefika level ya kuponya ukimwi.
Yeah, hiyo sio hiyo.
Nini kingine unaponya?
Watu walio paralyzed wameenda hospitalini imeshindikana, lete, yani wanainuka hapo hapo. Iwe ni kisukari umeenda, si umeambiwa si nini, si kansa, hiyo kitu ni kitu kidogo sana.
Naona unatupiga. Kansa.
Yeah.
Mtumishi, unajua unataja magonjwa ya hatari sana.
Kansa. Ni watu niliowaponya hawana idadi. Sio mimi nawaponya, Mungu aliyeniweka katika hiyo sekta kwamba niweze kusaidia.
Sasa watu wanateseka, watu wana kansa, wana pressure, wana kisukari, wana ukimwi. Na sasa mtu sasa anayenisikiliza hapa anataka kuja kuponywa ukimwi, kansa, kisukari, anakupata vipi sasa?
Ananipata Chamazi Magengeni, akifika pale aulizie kwa Nabii Komesha Wachawi au kwa Nabii Justin Vema, nyuma Comfort, atakuwa amefika.
Na kuhusu namba zako za simu, maybe anataka kupigie simu.
Namba zangu za simu unaweza ukapiga simu, namba ni 06 93 54 63 97, au kaingia kwenye TikTok ukaandika Justin Vema utaona pale, au Facebook Justin Vema utaona pale.
Ndio.
Na una uhakika mtu akikupigia namba sasa hivi simu yako akapiga akakwambia mimi ninaumwa ukimwi, mimi nina kansa, nina pressure, nina kisukari, nataka kupona, akija kwako ni uhakika anapona?
Ndio. Hapo hapo, sio lini.
Kwamba hata kama mtu akitupigia simu hapa, jamani nataka twende na ushahidi, tunachukua kamera tunakuja kwako umponye mtu kansa tukimuona.
Papo kwa papo.
Awe.
Papo kwa papo.
Mtumishi.
Papo kwa papo kesi inaisha.
Na vilema, unajua sasa hivi kuna wagonjwa wengi, vilema wengi sana. Kwa hiyo tukimchukua kilema yule tukamleta kwako anapona.
Anapona.
Hata kama humjui.
Anapona.
No, hii
Anapona kitu ambacho mtu haponi. Sio hata niseme ni kitu gani? Mtu ambaye Mungu amemuumba ana changamoto yoyote, kwa Mungu ni kitu kidogo sana. Anapona. Hususan mimi nisiongelee watumishi wengine. Niongelee kwangu mimi ni kitu kidogo sana. Yesu wangu anamponya mtu papo kwa papo.
So hata kama mtu labda alipata ajali, unajua mtu akipata ajali anaambiwa hospitalini, bwana hii mpaka ukae sawa, mifupa iunge, mpaka ukae miezi 6, miezi 7.
Hiyo mimi naitaka ni viuchafu vidogo sana.
Kwa mtu ambaye anateseka na anasubiria muda wa hospitalini kupona, au akija kwako anapona.
Hiyo ni kesi ndogo sana. Hata siku mbili haishi. Nikisha kuombea na kuhakikishia mtu wa Mungu kwamba nikisha kuombea siku moja tu, kesho yake una matokeo. Yaani hapa papo kwa papo matokeo yake unayo.
Wow.
Iwe ni mtu ambaye kwa mfano kama kuna vijana wenzangu wanateseka, mtu unaomba interview, wanaenda kufanyia kazi, kutafuta kazi, unaomba unafanyia interview karibu mara 30 mara ngapi, lakini kazi upati.
Ndio.
Usihangaike, njoo. Ni kitu kidogo sana. Yaani nakuombea mara moja tu, ukienda unapata kazi yako, unaingia kazini. Kuna watu wengine bro wamewekewa mikusi, hata kufanya chochote kile bado, yani bado hakitoki.
Kwa kunaambia tukiachana na serikali kutokuwa na ajira nyingi, bado kuna watu binafsi nao wamelogwa.
Kazi ni nyingi sana. Kazi ni nyingi sana, lakini ukifungwa hauwezi kupata.
Lakini
Kuna makampuni binafsi ambayo yana ajira nyingi sana.
sasa ni watu wangapi watakuwa wamefungwa? Kwa sababu sasa hivi serikalini hata tumeona waziri mkuu juzi kasema waliomaliza degree vyuo waende wakasome VETA.
Ndio.
It means serikalini hakuna ajira, na huyu aliyeongea ni waziri mkuu.
Ajira zipo nyingi. Unaofanyia maombi maana yake unafunguliwa ufahamu wako, unafunguliwa kile kinachokutesa kiondoke. Maana yake utapata ufahamu wa kufanya kitu kingine ambacho kinaweza kikakuingizia fedha.
Okay.
Yaani maana yake unapofanyia maombi fikra yako inafunguka.
So kuna watu wamefungwa, akili yake imefungwa.
Ya kuna mtu umefungwa mpaka ufahamu, maana yake hauwazi chochote. Kile ukiwaza unaona akili yako inafika mwisho. Hauna matokeo sahihi.
So changamoto ya ajira, mtu akija kwako lazima apate kazi.
Lazima apate kazi.
Wow.
Yeah.
Wow. Mtumishi, unaongea vitu vya kutisha. Sijakutana na mtu ambaye ananiambia anaponya ukimwi, anaponya kansa, anaponya vilema na nini.
Amina.
Sasa hapa tukija, nimekuwa niki hata kwenye akaunti zangu nimekuwa napokea comment za namna hii kwamba kama huyo nabii anaweza kuponya, kansa, kisukari, ukimwi, kwa nini asiwafuate watu hospitalini akawaponyee huko?
Okay. Kuna protocol. Maana yake ni kwamba napokufuata hospitalini, wewe imani yako iko pale hospitalini. Unaamini kwamba mpaka kupanga safari umeenda hospitalini, maana yake ni kwamba unaamini kwamba hospitalini unaweza ukapona. Imani yako haipo katika imani ya maombi. Enda kukuombea pale, yaani ni kama vile napiga kelele. Yaani utaona kama vile huyo mtu amechanganyikiwa. Lakini imani yako moja kwa moja ikiwa imelenga kwamba naenda leo kwa Nabii Justin au Nabii Komesha Wachawi, maana yake ni kwamba wewe tayari akili yako na mawazo yako yako pale kwamba nikifika pale lazima nipokee, na ukifika lazima upokee, kwa sababu tayari moyo wako umeshauandaa kupokea.
Na wewe imani yako haiwezi kukutuma labda Mungu akakwambia nenda sasa hospitalini ukawaombee
Hospitali mimi naenda naombea sana wagonjwa na wanafunguliwa hapo hapo.
na wanafunguliwa Wow.
Naenda sana kuombea, maana nahitaji kufanyia maombi, naenda hospitali namfanyia maombi, anafungua. Na wakati mwingine napanga safari naenda hospitalini kufanyia maombi tu wagonjwa. Ndio maana nakwambia kwamba nishakutana na changamoto hiyo kwamba mtu mwingine unakuta hana imani hiyo ya maombi.
Ndio.
Ndio.
Wow.
Na hii story ya umeniambia vitu vingi unavyovifanya, lakini kuna manabii wengine wana uwezo wa kufufua mtu aliyekufa. Vipi kuhusu wewe?
Hilo sasa niseme ni jambo ambalo linawezekana, wakati mwingine haliwezekani.
Na kwako imeshawahi kutokea ukafufua?
Kwangu mimi nishafufua wengi. Nimefufua kama takribani, sina idadi. Inakuwaje? Mtu aliyekufa kifo cha kimungu hawezi kufufuka milele. Hata ungeomba, ungetoa sadaka mamilioni, hakuna mtu ambaye anaweza kufufuka. Hilo nakwambia ukweli. Lakini mtu ambaye amechukuliwa msukule, amefanywa tu kini macho tu, amekufa kifo cha ajabu ajabu tu, amechukuliwa, huyo dakika mbili nyingi.
Ulifufua wapi? Wapi ulikofufua na mbona hatujaona? Hatuja nini tukio?
Siwezi kuja kukwambia kwamba nimefufua mtu fulani. Wewe ukiwa na jambo lako, vitu kama hivyo, vitu vingine ni mtu na mtu, kuna maombi ya mtu mmoja mmoja. Yeah. Sisi kwamba nimefufua mtu fulani.
Kwa umefufua watu ambao hawana idadi mpaka leo.
Ni watu wengi, kwa sababu mtu anakuja pale, ukiangalia mtu yupo na una uwezo wa kumsaidia, kwa nini usimsaidie? Namsaidia. Hata mimi namsaidiaga free kabisa.
Wow.
Sio kwamba kalete sadaka sikafanya, kama uwezo ninao, huyu mtu ni Mungu amenionyesha yuko sehemu gani. Naenda kumrejesha, naendelea na maisha yake.
Kwa hiyo it means ukiletewa mtu kafa hapo, ukimwangalia pale unaona kwenyewe yupo kabisa.
Ninajua kwamba huyu nimekuambia kuna vifo viwili. Kifo cha kimungu na kifo ambacho cha binadamu ambacho unaonekana kwa macho amekufa, lakini kwenye ulimwengu wa roho ni mzima. Umefanyiwa tu kinamna fulani pale, mazingira tu fulani ya kichawi, muone kwamba ni mtu yuko pale lakini sio yeye.
Sasa wewe ukiona hapo kwenye huyo mtu ambaye amekufa.
Mimi nikimuona mtu ambaye amekufa halisi nakwambia huyu amekufa halisi. Nikiona ambaye amefanywa kinenda kwamba huyu yupo na yuko hapa na hapa hapo tunafanya maombi hapo hapa na unamuona.
Na saka sasa huyu ambaye amefanyiwa kiini macho nasema kalogwa kishirikina.
Ndio.
Wewe ukiwa unamwangalia yule mtu unaona nini? Kwa sababu tushasikia story kwamba mtu akimuua pale awi marehemu anakuwa mgomba. Ni kweli hizo story?
Kwangu mimi sioni hivyo vitu.
Unaona mtu.
Ila mimi nikifika pale nitaona inawezekana kwa kutengenezwa kitu kingine ukawekewa pale. Kwamba ukaona kwamba ni sio mgomba tu. Au sio, anaweza kutengeneza vitu viwili, anaweza kaleta hata mtu mwingine ambaye amefariki kweli akawekwa pale, lakini sura akavishwa sura ya yule mtu.
Wachawi wanayo teknolojia ya kuvalisha sura ya mtu kwenye mwili wa mtu mwingine.
Yeah. Yeah, kwenye mwili wa yule mtu.
Wow. So kama hapa kuna mtu ana changamoto hiyo kwamba amefiwa na ana uhakika kama huyu mtu kafa,
Hana uhakika, akimbie mapema kabla hajafanya chochote kile.
dakika ngapi zisipite au muda gani usipite au kabla azikwe?
Hiyo kabla hata ameshazika. Ameshazika either siku 40 zimepita au mwaka umepita, aje kama yupo, kama amemuua nitamwambia ameshamuua, ulimchukua lakini baadaye ukamuua. Lakini kama yupo hajafa, nitamwambia yuko sehemu gani na wanamfanyia nini, na tutaenda kumleta.
Wow.
Wengi sana, hawana idadi, ni watu wengi sana. Yaani hiyo watumishi wa Mungu wengi wanaweza, lakini wengi hawajitangazi na wengi hawasemi.
Sasa kwa nini wasitangaze na wakati ni vitu ambavyo vitafanya?
Ukitangaza kwa, yani si niseme, yani kwamba kuna ndio maana nimesema kwamba tangu kusema kuna maombi ya mtu binafsi. Kuna maombi mwingine anapenda yeye, lakini kuna vitu vingine kwenye kanuni na utaratibu wa kimungu havitakiwi kuwekwa wazi sana.
Okay, na hii ambayo inasemekana kuna manabii wengine au wachungaji wengine huwa wanatengeneza sini feki kwamba watatengeneza kama amefufua mtu alafu kumbe hawi anakuwa ni mtu ambaye hakuwa amekufa, ni mtu ambaye alikuwa amepangwa kwamba sasa sikia, tutakuweka kwenye jeneza, tutakuja pale, tutaomba, utafufuka, utaamka, unapewa hela hiyo.
Okay. Katika hilo mimi niseme kwamba sina uhakika kwa sababu sijawahi kushuhudia. Ningekuwa nimeshuhudia kwamba manabii hapa na nabii fulani amepanga namna hiyo watu, ningeweza kusema kwamba fulani nabii fulani nimemshuhudia, lakini mimi sijawahi kuona mtu yeyote kwa namna hiyo tokea nianze kusali mpaka naanza kuwa mtumishi wa Mungu na niko na hudumia watu na watu wanafunguliwa, sijawahi kuona hicho kitu. Inawezekana watu wanaona, lakini mimi sijawahi kuona, sijawahi kukutana nalo. Nikikutana nalo nitaweza kusema ni kweli.
Na kwa uzoefu wako wa huduma, najua wewe unatumiwa na Mungu halisi.
Ndio.
So ukiwa unaangalia maybe baadhi ya klipu mitandaoni za manabii, unakuta nabii kafufua mtu. Kuna video moja na trend sasa hivi mtandaoni, nabii alimfufua mtu, kavaa jinsi, kavaa Yaani ni alizikwa bila sanda, kafufuka, kasukuma lile funiko la jeneza, akaamka akaanza kurukaruka hapo hapo, na nabii anaruka kwamba marehemu kafufuka time hiyo hiyo, ameamka na vibe.
Ndio.
Kitu kama hicho ukiona unamwona Mungu au unaona maigizo?
Okay. Kwa namna hiyo si ndio maana nikasema kwamba sina uhakika. Maana yake ningeweza kuwepo pale, ningeweza kujua kwamba hiki hai ni maigizo au hiki sio. Maana yake sina uhakika. Inawezekana kweli kulingana na power alionayo au nguvu alionayo ameweza kumwamuru yule mtu akatokea namna hiyo, lakini sina uhakika, kwa sijakiona kwanza.
Lakini unaamini kwamba kuna manabii wa aina hiyo ambao wanatengeneza miujiza feki?
Ninasikia lakini sijai kuona. Mimi binafsi sijai kuona, lakini ninasikia wapo.
Tumeongea hapa muda mrefu kidogo, na umejitambulisha pia unadili na wachawi, kwamba wachawi kwako ni kitu kidogo sana, na unasema jina lako lingine ni unaitwa Nabii Komesha Nabii Komesha Wachawi.
Wachawi.
Tukidili hapa hapa kwenye uchawi, kulikuwa kuna mtumishi mmoja ambaye alikuwa anaitwa Kiboko ya Wachawi. Tulikuwa naye hapa nchini Tanzania, naye alikuwa anafanya hizo hizo kazi za kukamata wachawi, kufanya wachawi.
Ndio.
Alikuwa pale Buza kama sijakosea.
Ndio.
Ye, alikuwa anashughulika na hizo mambo za wachawi. Akaja akaondoka, alikutana na kesi yake inajulikana sana Tanzania nzima tunajua. So akawa ameondoka nchini kwa kesi zake.
Ndio.
So nataka kujua, baadhi ya watu wengine wanasema ni kwa sababu aligusa wachawi wakamfanyizia mambo mpaka akakutana na hizo kesi. Na wewe sasa hivi umekuja unaitwa Komesha Wachawi.
Ndio.
Nataka kujua umejipanga vipi ili uwe tofauti na yule ambaye tunaweza tukasema wachawi walimshinda mpaka sasa hivi hayuko tena nchini.
Okay, mimi sifanani na mtu mwingine.
Ndio.
Sifananishwi na mtu mwingine au mtu yoyote, kwa sababu kila mtu karama yake anajua Mungu alivyompa.
Ndio.
Kila mtu ana karama yake tofauti. Hata wewe hapo ulipo na karama yako tofauti. Ndio maana leo tunafanya interview na tunafanya mahojiano kwa sababu Mungu amekuweka hapo.
Ndio.
Mimi niseme kwamba vile Mungu alivyoniita, ameniambia ni kusaidia watu wa shida zote. Hata kama wewe ni mchawi, unataka kutoka kwenye issue ambayo inakutesa ya uchawi, njoo nielezee tu kwamba mtumishi, mimi nataka nitoke kwenye hali nimeichoka. Nitakutoa na utakuwa mtu wa kawaida na utakuwa mtu mzuri kabisa.
Okay.
Ndio.
Kwako issue ya wachawi ni issue ndogo.
Kwangu mimi issue ya wachawi ni kesi ndogo sana, ni uchafu, yani niseme ni ka uchafu kadogo sana.
Kumekuwa kuna changamoto nyingi sana sasa hivi duniani tuseme, kuna vijana wengi au kuna wanaume wengi sasa hivi kuna changamoto ya nguvu za kiume.
Ndio.
Watu wanasema hawana nguvu za kiume, hawana nguvu za kiume, na kuna baadhi ya manabii na wachungaji wameshatabiri kwamba kufika mwezi wa 4 kutakuwa hakuna mwanaume mwenye nguvu za kiume.
Ndio.
Na wewe ni nabii ambaye nimefanya mahojiano na wewe, unaweza kuponya kila kitu.
Ndio.
Mwanaume ambaye anayo changamoto anakutazama hapa, unamsaidia vipi?
Ninamsaidia kwa sababu kuna watu wengi sana waliopona. Watu wengi sana wamepona sana, na watu wengi wanashindwa kufahamu. Wanaweza kukuta kwenye mahusiano au uko katika hali fulani ambayo ya msongo wa mawazo, ikatokea ile nguvu za kiume zikaisha, ikatokea umeingia kwenye mahusiano, yule mtu akakufanyia ushirikina, akakufanyia uchawi, ile hali ikawa imekata kabisa,
Ndio. Sasa inakuwaje mtu unaingia kwenye mahusiano na mtu afu anakufanyia hivi?
anakufunga ili usiende sehemu nyingine, ubaki kwake tu. Kwa vijana wengi sana wakija kwangu, ninaangalia hii shida umerogwa au ni msongo wa mawazo au ni kwa sababu vyakula umekula vyakula ambavyo havina virutubisho vizuri kwenye kupitia hiyo sekta.
Na kwenye uzoefu wako, vijana wengi uliowasaidia walikuja na changamoto ikiwa chanzo ni nini?
Walikuja na changamoto nyingi sana, wengi sana ambao nimekutana nao, nimekuta wengi wamerogwa.
Okay.
Unakuta kijana mdogo tu lakini akisharogwa. Unakuta mwingine umri umeenda, anahitaji kupata virutubisho vya muda kila wakati. Unakuta mwingine hamna, unakuta mwingine ni mzee lakini ana kila sifa ya kushiriki hilo tendo. Sasa ninachokifanya mimi ni kukuombea, Na Mungu atanielekeza kwamba aidha nikupatie kifaa gani cha kiroho ambao kitakusaidia na hiyo hali utarudi kwenye hali yako ya kawaida kabisa. Wengi sana wapo mashuhuda wengi sana ambao walikuja umeme umekata, wamechanganyikiwa, nguvu za kiume, kila kienda huko ni shida. Mwingine ameenda mpaka kwenye madawa haya ya asili, lakini bado imekuwa ni shida. Lakini sisi kule kwetu kwa kanisani kwangu nimewaponya wengi sana, Mungu amewafungua na wapo huru mpaka sasa.
Okay. Wow. Na ni unatumia njia gani? Let's say kwa mfano kabla nikuulize unatumia njia gani, nataka nijue ni aina gani sasa ya virutubisho ambavyo vijana wengi wanavikosa mpaka inawapelekea kuwa kwenye hali hiyo.
Na siwezi kuongea kwamba ni aina gani ya virutubisho, inatokana na mtu vile ambavyo umekuja, yani vile ambavyo Mungu atakavyoongoza wewe. Kwamba inawezekana wewe umerogwa, inawezekana wewe kuna vitu umekikosa kwenye mwili wako.
Kwamba
Inawezekana wewe kuna mahali ambapo ulienda labda ukafanywa kifungo fulani, ukafanywa uchawi, tuseme uchawi, ukakukamata mahali hapo ukakuta sasa kila kitu kimeisha kwako.
Kwa ina maana wewe mtu akija kwako ukimwangalia ndo unajua huyu.
Nikimwangalia najua kwamba huyu Mungu, nikimwangalia Mungu ananiambia kwamba huyu shida yake ni hii na hii na hii na hii. Huyu shida yake ni hii na hii na hii na hii, na atapona kupitia 1 2 3, maombi labda siku 3, maombi ya siku 1, maombi ya siku 2.
Okay.
Ndio.
Na kuna changamoto moja ambayo sasa hivi imeshakuwa ni kama kitu cha kawaida. Vijana sasa hivi wanaifanya kama kitu cha utani.
Ndio.
Yaani ni issue ambayo wataalamu wanasema ni kitu kibaya na ni kigumu, lakini vijana wao wanaichukulia ni kitu cha utani. Let's say sio vijana tu, ni watu wanaume. Kuna hii issue ya kujichua. Watu wanasema kujichukulia sheria mkononi, na wengi wanatamani kuacha, wanashindwa.
Okay, ile ni kitu kidogo sana. Maana yake ile unapokuwa unaishiriki ni sawa sawa unapoingia katika madawa ya kulevya, ni sawa sawa unapoingia katika ulevi wa kawaida wa pombe, ni sawa sawa unapoingia katika ulevi wa wanawake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ulevi ukikuingia, kila mwanamke akipita barabarani utatamani uwe naye. Umeona?
Ndio.
Maana yake hiyo wewe unatakiwa ufanyiwe maombi. Hiyo ni roho. Maana yake ili uweze kutembea katika hiyo njia ni roho inakuvaa. Kuna automatic, kuna maroho tunaita uchawi au majini. Kuna jini lingine la kupenda tu automatic vile ulivyo linakuvaa. Na vijana wengi sana, maana kutokana sasa hivi unaenda sehemu mbalimbali, kuna maroho yanaitwa ni nguvu za majini. Yale majini yanaweza kukupenda aidha la kike au la kiume, ukajikuta unafanya mambo pasipo kujua kwamba unafanya kitu gani. Unapokuwa unafanya vitu kama hivyo kujichua na nini, maana zile ni roho ambazo wewe kwenye ulimwengu wa kawaida unaonekana kwamba unafurahia, lakini kwenye ulimwengu wa kiroho au kwenye ulimwengu wa giza kuna mtu unashiriki naye.
Kwa hiyo nataka kuniambia hizi story tunazisoma kwenye magazeti, sijui mambo ya jini mahaba, sijui jini gani, ni vitu.
Ni vitu halisi, ni vitu ambavyo vipo kabisa na vitu ambavyo vinatembea, vinaishi kwenye maisha ya watu. Na watu wengi wameteseka na hiyo issue, au watu wengi wameteseka na hiyo shida pasipo kujua kwamba hii shida ni nini chanzo. Hii ukiona unajichua, ukiona unafanya vitu kinyume, maana yake ni kwamba kuna roho za majini ambazo ziko ndani yako.
So mtu akitaka hiyo hali mtoke, akifika kwako anasaidika.
Kwangu ukifika hautakao usikie tena hisia ya namna hiyo. Utarudi kwenye hali yako ya kawaida na utaanza kushiriki kama binadamu mwingine anapokuwa anashiriki, aidha kuoa au kuwa na mpenzi au kuwa na kama watu wengine.
Okay, so So nataka kujua sasa hizo huduma zako ambazo unazitoa ni unatumia njia gani?
Ndio.
Yani kwa sababu sasa hivi kuna watu wanatumia mafuta ya upako, maji ya upako, nini, vitambaa, kila mtu ana vile Mungu amempa neema anapita hivyo. So nataka kujua wewe, mtu akija kwako katika process ya kumsaidia unatumia njia gani?
Ndio. Ne, ukifika kwangu kuna vifaa vya kiroho. Sio, ni vifaa vya kiroho. Amina, ambavyo viko pale. Kuna maombi, kuna maji ya siku 40, kuna maji ya siku 21, kuna maji ya siku 7, na kuna maji ambayo yameombewa, kuna mafuta ambayo yameombewa siku 40, kuna mafuta ambayo yameombewa siku 7.
Ndio.
Kwa Mungu ataniambia kwamba aidha nikupatie mafuta au nikupatie sabuni ya uponyaji, au nikupatie maji ya siku 7, au nikupatie chumvi Ya siku 21.
Na hii, let's say tuseme nimekuja kwako, shida yangu umeiangalia ukaona huyu anafaa maji ya siku 40.
Ndio.
Ukishanipa hayo maji, naenda kuyafanyia nini?
Mungu anaelekeza namna gani tunaenda kuyatumia.
Aina gani ya hizo njia ambazo umeshazitumia mara kadhaa?
Katika njia ambayo unayopitia, Mungu ataniambia kwamba haya maji ataenda kutumia namna hii, aidha ni kuoga au ni kunywa, na ile hali itakutoka na maombi itakokufanyia.
Na chumvi nayo the same, kwamba mtu umempa shida yake na Mungu kakuonyesha natakiwa huyu atumie chumvi.
Ndio.
Ataenda kuitumia vipi?
Ile chumvi Mungu atanipa maelekezo namna gani utakapoenda kuitumia ili kesi yako iondoke. Wewe wakati mwingine ile chumvi inatakiwa uweke chini tu ikanyage. Wakati mwingine wewe ile chumvi inatakiwa uchanganye kwenye maji uoge.
Na hiyo chumvi inabidi aitumie huyo tu ambaye umempa, au anaweza akampa na mwingine nyumbani ambaye anapitia changamoto hiyo.
Anaweza akampa mtu mwingine ambaye anapitia changamoto.
Na okay.
Ndio.
Na huo utaratibu sasa wa mtu aipate chumvi yako ya uponyaji, maji ya uponyaji, process zikoje na anafaje na shilingi ngapi?
Au maji ya uponyaji. Hapana. Ile unachangia kifungashio. Unachangia kifungashio ambacho inategemea ni package gani ambayo Mungu ameniambia nikupatie.
Ambacho ni shilingi ngapi? Maji ya siku 40 package yake ni kifungashio cha bei gani?
Maji ya siku 40. Kifungashio inategemeana, labda ni maji 5 au maji 7 au maji 12. Maji ni 1000 moja.
Kwa hiyo hayo maji ya siku 40 ni unapewa machupa 40 ya maji au unapewa maji chupa moja ukalitumia siku 40?
Hapana. Yaani maji ya siku 40 ni maji ambayo yameombewa siku 40.
Ah, okay.
Yameombewa, yamefanyiwa maombi siku 40. Alafu ndo nakupatia wewe ukatumie hii kesi yako iishe.
Okay. So kama mtu anapitia changamoto yoyote, akikutafuta na akakufuata, utampa maelekezo kwamba bwana, hii shida yako ni chumvi ya wiki moja, sabuni. Kwa hiyo sabuni nayo anaenda kuoga au anafanya nini?
Unaenda kutumia kama kuoga. Kama kesi yako inahusiana labda ni kukupatia sabuni ya uponyaji. Ndio.
Okay, so nataka sasa huyu Mtanzania ambaye anakuangalia hapa umpe details zako zote kwamba ukitaka kunipata mimi utanipata hapa, utanipata hapa na namba zangu za simu utazipata hapa. Yani msaidie huyu mtu kukufikia.
Mtu ukitaka kunipata, ingia Facebook, andika Nabii Justine Vema au andika Justine Vema ya Kiswahili. Justine, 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 alafu naandika Vema.
Vema. Justine. Tutaiweka hapa wataona.
Na TikTok andika hivyo hivyo. Na Instagram andika hivyo hivyo Justine Vema, utaniona pale.
Okay.
Yeah.
Na WhatsApp.
WhatsApp vile vile ni namba ya simu ni 06 93 54 63 97. Nabii Justine Vema utanipata hapo kwa WhatsApp.
Na unaweza kufanya huduma pia kwa njia ya simu. Mtu anakwambia niko Njombe, niko Makete, niko
Kwa njia ya simu ndo nilianza nayo.
hasa mtu yuko mbali na
Mpaka mtu yuko Marekani anafunguliwa pale pale alipo.
kwa njia ya simu
Kwa njia ya simu tu anafunguliwa, anapona hapo hapo, kesi yake inaisha.
mtu anapona. Wow. So mtumishi wa Mungu ameshakutajia namba zake za simu hizo, mtafute muda wowote ambao utatamani kumfikia, na ni majira gani ambayo mtu asikupigie kabisa?
Mtu anipigie labda kuanzia wakati wote, anipigie tu, nikiwa niko free nitapokea.
Na okay.
Hata saa 8 usiku naweza kupiga simu, naweza kupokea simu yake.
Okay. Okay. Okay, basi sawa. Nilikuwa na mtumishi wa Mungu hapa anaitwa Justine Vema au aka Komesha Wachawi. So tumepiga naye hapa stori nyingi, naamini umepokea kitu ambacho ulikuwa unakistahili. Kama unaona una uhitaji wa kukutana naye, mtafute kwenye namba zake hizo hapo, tumeziweka hapo, unaona, na majina yake yote hayo ambayo anayatumia unayaona hapo. So hii ilikuwa Gospel Supporters na mimi ni presenter wako Asila Star, mtumishi wa Mungu. Tunashukuru sana na tunakukaribisha pia, hapa ni nyumbani.
Amina.
Muda wowote ukituhitaji sisi tutafika, na tunashukuru tulipata neema ya kufika kanisani kwako.
Amina. Amina.
Kazi yako ni njema sana.
Amina.
Tumeshuhudia vitu ambavyo hatujawahi kuona, vilema wakitembea live.
Ndio.
Na hawa ni watazamaji hapa wanaona wagonjwa vile ulikuwa unawaombea kanisani, hawa wanaumwa, wana Kuna huyu kijana hapa alikuwa amekuja, alipata ajali.
Amina. Alipata ajali takriban miezi
8.
8.
Yes.
Mguu kila akienda kuungwa au poni. Lakini unaona ametembea hapa.
Yeah, umeona anatembea, umemfanyia
Ametembea. Huyu mama amepoza miaka mingapi? Miaka 3. Lakini amepona.
Wow.
Yeah.
So Watanzania, huyu ni nabii kabisa wa Mungu. Sisi tumepata neema ya kufika kanisani kwake. Tumeona vipofu wakiona, tumeona wagonjwa wakisimama, watu walikuwa na miguu imevimba lakini wamepokea uponyaji. So kama unatamani pia kufika kanisani kwake, kanisa liko Mbagala Chamazi Magengeni, sio?
Nyuma ya Comfort.
Nyuma ya Comfort. Ukifika tu pale Chamazi Magengeni, ukiuliza tu kwa Nabii Justini utapelekwa, au ukiuliza sehemu walikoanguka
wachawi
utapelekwa.
Au Nabii Komesha wachawi, walikoanguka wachawi. Unaonesha.
Utaonyeshwa hilo kanisa. So asante kwa kututazama. Hii ni Gospel Supporters.
Toa hapo, sogea hapo. Roho ya pombe na iondoa kwa jina la Yesu. Roho ya pombe na iondoa kwa jina la Yesu. Roho ya pombe na iondoa. Toka! Kila pombe hapa uponyaji umrejee kwa jina la Yesu. Pokea! Tembea.
Yes. Yes.
Piga Yesu makofi.
Yes. Yes.
Piga Yesu makofi. Twende namna hii. Yesu, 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 Yesu. Sasa katika jina la Yesu. Amen.
Mungu akupe maisha marefu na kizazi chako.
Za kuzimu kwenye miguu yake. Roho za mapuuza ziondoke. Roho za mapuuza ziondoke. Pepo uponyaji. Kuanzia sasa inua mikono. Mafuta ya uponyaji kuanzia sasa. Uzima na mrejeo kwa chini, nyosha miguu hii, nyosha miguu. Na utishe uzima kwenye miguu hii. Na utishe uponyaji kwenye miguu hii. Kuanzia sasa kila maumivu nayaondoa. Kila maumivu yanaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Maumivu yanaondoka kwa uponyaji. Kanyaga, kanyaga. Vaa vizuri ndara zako. Vaa vizuri ndara zako. Vaa vizuri ndara zako.
Yes.
Simama pale. Simama hapa. Rudi pale pale kwenye kiti chako. Simama tu. Simama tu. Fanya namna hii. Fanya namna hii. Kwa nguvu kubwa. Fanya namna hii. Kwa nguvu kubwa. Kwa nguvu kubwa. Fanya namna hii. Fanya namna hii. Kwa jina la Yesu. Fanya namna hii. Kwa nguvu kubwa, spidi kuruka kabisa juu. Mshangilie Yesu na makofi. Anza kutembea. Piga Yesu makofi.
Jamani
Mbingu zimefunguka. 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 Piga Yesu makofi.